Hilo neno nilikuwa nakwambiaje? Kiri. Sasa hilo lilikuwa na lenga sana kwenye eneo la kujitambua, na hasa kama unajitambua ni muhimu sana uvifahamu baadhi ya vitu. Kwa mtu ambaye anajitambua nisema kwamba atalisha kiroho chake. Sema atalisha kiroho chake. Atalisha kiroho chake. Atalisha kiroho chake. Lakini pia unapolisha kiroho chako, maana yake utu wako wa ndani unasaidia pia namna kupambana na vitu vingine mbalimbali ambavyo ni majaribu, unaweza kuyashinda kwa sababu utu wako ndani umeshiba vya kutosha. Hii nahisi kuna mwangu, unaweza kupunguza kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma kile kitabu cha namna gani tusema kwamba nafsi kuna vitu ambavyo inapenda. Kwa nafsi inapenda upendo, nafsi inalishwa upendo, kuna pia furaha, najisikia kupenda, kupendwa, nafsi inapenda burudani. Hivi vitu vyote vinapatikana kwenye nafsi, sawa? Na pia huzuni, kinachohuzunika ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukimwona mtu ana huzuni, ana uchungu, kinachokuwa kimeumizwa ile nafsi, ile hali yake ya ndani. Lakini pia kama huyu mtu ana furaha na amani, kumbuka nafsi ndio inaonyesha kwamba kuna furaha kwa sababu itakuwa haijaumizwa. Kwa hiyo hivyo ni vitu muhimu sana kulisha nafsi yako vilivyo vizuri sana ili itoe vizuri. Kwa hiyo nafsi ukiilisha vitu vizuri itatoa vitu vizuri. Tumeelewana? Nafsi ukiilisha vitu vizuri itatoa vitu vizuri. Lakini nafsi ikilishwa vitu vibaya itatoa vitu gani? Itatoa vitu vibaya. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mtu ajitahidi kuilisha nafsi yake vitu ambavyo ni vizuri vya kumfurahisha Mungu. Amen. Lakini pia nafsi ukizoesha vitu vya ovyo na yenyewe itatoa vitu vya sawa. Halo? Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo ifunze nafsi yako vitu vya kutoa na kula. Kwa mtu alivyo ndivyo alivyo. Yaani mtu alivyo ndivyo alivyo. Kwa mtu uwezo ukajiuliza kwamba mimi ni mtu wa namna gani? Mimi ni mtu wa namna gani? Hivyo ulivyo ndivyo ulivyo. Yaani uwezo ukawa tofauti na jinsi ulivyo. Halo? Kwa sababu kinachoujaza mtu moyo wake ndicho kinachofanya nini? Kinachotoka, si ndio? Huwezi ukajaza vitu vizuri ukatoa vitu vibaya. Huwezi ukajaza vitu vibaya ukatoa vitu vizuri. Halo? Halo? Sawa watu wa Mungu eh? Kwa mtu alivyo ndivyo alivyo. Kwa hiyo ili uwe mtu mzuri, viruhusu vitu kwenye nafsi yako kuingia. Viruhusu vitu vizuri kwenye nafsi yako, ndivyo matokeo yako yatakavyokuwa. Ukiruhusu vitu vizuri ndivyo matokeo yako yatakavyokuwa. Okay. Kukosa namna kuendesha mwili unaweza kukusaidia kwenda mahali ambapo sio pazuri. Usipoulisha utu wako wa ndani, maana yake unakosa mwelekeo wa mwili wako unataka kwenda wapi. Ukikosa kuulisha utu wako wa ndani, maana yake unapoteza direction ya mwili wako uelekee wapi. Tulijifunza kwenye semina ya vijana kwamba ukiangalia, ukitumia mtandao wa kijamii vibaya, unapoteza mwelekeo wako, si ndio? Sababu ukiulisha mwili wako vitu vya ovyo, basi utakupa matokeo ya ovyo pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, nisema kwamba kuulisha mwili ni nzuri kwa sababu umeumbwa kwa ajili ya tule vitu Ili uweze kusurvive. Lakini vyakula vya mwilini tu havitoshi kutufanya sisi tushibe au tuweze kushinda mwili, lakini pia lazima tule chakula cha rohoni, kusoma neno, maombi na vitu kadha wa kadha. Tunaelewana? Sasa kuna watu ambao wanatumia uwezo wao mkubwa kuhakikisha kwamba wanajenga upande mmoja tu, upande wa mwili. Nisema kwamba kwa maisha ya kiroho ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unakula ugali kila siku, usomi neno, una muda utulivu wa binafsi peke yako kuomba, kujifunza. Kwa mfano tulikuwa na semina zote mbili, kuna mtu mwingine hajahudhuria kabisa kabisa, na zimetangaziwa zingine kwenye neno lako, hayo hujaja kabisa. Lakini pia ni kiongozi, tumesema kwamba uende kwenye semina tu hapo karibu tu Madafu, hakuna aliyerespond kwamba kwenda. Inaonyesha kwamba vitu vya mwilini vya kazi vinavyomsaidia yeye kuishi ni vya muhimu kuliko kujifunza kitu cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja wapendwa. Mfano mwingine ni mshirika wetu Mama Mary. Nimemwambia amekusanya manguo kibao. Nimemwambia wewe unaenda kufua siku ya ibada? Anasema siendi, na naamini ameenda kufua. Na leo sijamuona. Kwa kwake kuanzia Jumatatu biashara ni ya muhimu sana, Jumanne ni ya muhimu sana, mpaka Jumapili ambao afungui mgawa wake ambao atakuwaje kwenye ibada ni muda wa kufua, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa watu wa Mungu? Yaani kwake Jumapili ambayo afungui ni muda wa ibada, yeye ni muda wa kukusanya manguo yote anaenda kufua. Lakini muda kujifunza hakuna umuhimu. Mtu wa namna hiyo ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ukiwa na tabia kama za huyo ni hatari sana kwenye maisha yako. Amen. Amen. Au ni watu hatari, kwa sababu wao wanafurahishwa wakiushibisha mwili tu, yaani wakiyafanya mapenzi ya mwili, wao ndio furaha yao, lakini hawaangalii athari za kukosa kujifunza neno la Mungu. Kwa maana kwamba kuanzia Jumapili mpaka Jumapili nyingine Mungu akimpa neno ndio atakuja kujifunza. Lakini katikati amekula nini? Matango pori tu na ubwabwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia hivyo ni vitu vya hatari sana kwenye mwili. Wenyewe unapenda, lakini nakwambia ni hatari. Ni hatari. Ni hatari sana. Halo? Halo? Haya. Kwa lisha mwili wako jinsi ulivyo ndivyo ulivyo. Ukiona mtu ambaye anayependa kuulisha mwili kwa muda mrefu, ukiona amehuzunika, ukiona nafsi yake imehuzunika au imeinama. Naposema kuhuzunika au kuinama, mnajua ainami kwa sababu ya Mungu, inainama kwa sababu ya mambo binafsi ya kwake yamekwama. Ukiona nafsi ya mtu imeinama, chunguza sana. Ukiona ana huzuni ya kutosha, analia, ajisikii vibaya, lakini huyu mtu ambaye anaulisha mwili sana, yaani mwili anaujumlisha kufanyia kazi. Ukiona roho yake imeinama, mfuatilie kitu gani kimeshakosekana. Utagundua ni kitu ambacho ni cha mwilini, sio cha rohoni. Watu hao kitu cha rohoni kikikwama, mioyo yao inakuwa na amani, wala haishtushi na kitu chochote kile, kwa sababu sicho kilichobeba nafsi yake ndani. Kwa kwake ufanye vizuri au ufanye vibaya, kwake ni la, kwa sababu yani akimuumizi. Na hiyo kwako uone kwamba ni dalili mojawapo kwamba mwili una nguvu kuliko roho. Hiyo ni moja ya dalili. Ukiona cha kimungu chochote kinapita katikati yako, alafu nafsi yako hainami au cha Mungu akiendi, mwili wako unaisikia kwamba una amani, ujue kwamba mwili una nguvu kuliko rohoni. Halo? Kwa ni muhimu ukaona kuna haja ya kubadilika. Lisha Roho yako chakula cha kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Hivyo hivyo na kwenye kumtolea Mungu. Najifunza vitu vingi sana kwenye kutoa pia na kumtolea. Mimi najisikia vibaya sana kama nimekosa kiwango cha sadaka niliyoipanga kutoa. Najisikia vibaya. Alafu najisikia vibaya kama kiwango cha familia yangu kwamba kitamtolea Mungu sadaka yake kila Jumapili, alafu nikapata chini ya kile kiwango, najisikia vibaya. Mnanielewa? Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini najisikia vibaya? Natamani pia kitu cha Mungu kiende kwa level ile ile. Sasa kuna wengine watoe wasitoe, kuna amani. Lakini akikosa kula alichokipangia kukila, kama ugali na samaki kurumagia, kama mlenda na ugali, akikosa kule nafsi yake haina amani. Anapokuwa anahuzunika kwa ile sonono la nguvu, ina maana kwamba mwili una nguvu kuliko roho. Hivyo ni vipimo vidogo tu. Hello? Nasema mchungaji, si ana kigenge pale ndio maana anasema. Yeye ana kigenge tu pale bwana. Si anachota tu chakula. Hiyo tabia sijaanza nayo leo kuwa na genge. Tangu zamani. Tangu zamani nilipojiwekea kiwango cha sadaka 500. Nilipojiwekea sadaka 200. Kuna kipindi fulani nilijiwekea 200 kutoa, lazima niende na 200. 2006. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka leo level zetu zinaendelea kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe, je, ni kitu gani ambacho unahuzunika au kinakupa uchungu usipokifanya? Je, ni cha rohoni au cha mwilini? Mahali ambapo kuna nguvu zaidi, nimekuambia ujue kwamba mwili umeshika kasi na hatari kubwa. Okay. Kwa hiyo ili tuweze kuendesha mwili vizuri, lazima roho yako ijawe na neno la Mungu kwa wingi sana. Pia kukosa kuendesha roho yako, yaani ukikosa kuipa chakula roho yako, maandiko yanasema inakonda. Sema inakonda. Kukonda ni hatihati ya kufa. Maana yake haina nguvu, haina maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya kazi ili tunafanya kazi, tusifanye kazi kwa faida ya mwili tu. Tunapoamua kufanya kazi, nasisitiza tusifanye kazi kwa faida ya mwili tu, lakini lazima tu balance. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa usifanye kazi, yani usiwekeze nguvu za kutosha kwenye eneo moja. Kwa ni muhimu kulibalance, weka pia kwenye habari ya roho yako au roho. Ndio maana nasema tukumbuke kuna roho na nafsi, vyote vinataka huduma. Unapowekeza nguvu zako za utendaji wako wa kazi, kumbuka usihudumu tu upande mmoja kwa 100%, lakini hudumu pia upande wa pili, kwamba unapofanya kazi, lakini kumbuka roho yako inatakiwa kula chakula, nafsi yako inatakiwa iwe na maamuzi yaliyo sahihi. Hello? Hello? Tuko pamoja watu wa Mungu? Na Vitu muhimu nilivyokuambia, usiutumikishe mwili ukachoka ukakosa hata nafasi ya kuomba. Usiutumikishe mwili ukachoka ukakosa hata nafasi ya kusoma neno. Weka kiasi kwamba kiwango cha mwili wangu kufanya kazi hii lazima niache na ziada, ili niweze baadaye kusoma neno, niweze kuomba. Sio sifa nzuri eti nafanya kazi mpaka usiku wa manane alafu nikilala mi 444 mpaka asubuhi. Kuna kitu umekinyima, roho yako umenyima chakula, kwa sababu na yenyewe inataka kula, si ndio Michael? Umefanya kazi ya kulinda kuanzia usiku mpaka manane, alafu unasema nimechoka na shindwa. Weka balance. Bwana Yesu asifiwe sana. Eleweka wapendwa. Weka balance, weka kiasi. Hakikisha kuna muda ambao utafanya kazi utachoka, lakini weka na muda ambao utaipa roho yako kula chakula bila kuchoka. Sawa kanisa? Sawa? Kwa kumbuka, kuchosha mwili, huchosha mwili wako kila siku. Alafu usiupe nafasi ya kitu kingine kufanya cha kimungu. Sio kwamba ni sifa, ila ni kujiangamiza rohoni na kuupa nafasi mwili wa kufanya maamuzi hata ya rohoni. Matokeo yake utaanza kupenda vitu ambavyo havipendeki. Utaanza kuvutia, utavutia, yani vivutio vyako vitakuwa sio vya rohoni, vitakuwa ni vya mwilini. Jamani, vivutio vya mwilini si mnavijua? Mojawapo ni kitu gani? Vivutio vya mwilini vinakuwa ni vingi mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Vivutio vya mwilini vitakuwa mojawapo ni pesa, sio? Kuvaa vizuri, kula vizuri, vijana kuona wadada wazuri, wakaka kuwafananisha wadada wazuri, sema yule mzuri kweli kweli. Vinakuwa ndio vipaumbele, vivutio. Bwana Yesu asifiwe sana. Vinakuwa ndio vivutio. Kwa nini? Kwa sababu nafsi inachohisi inabeba kwenye mwili kilichoujaza mwili. Mwili umekula chakula gani? Vipaumbele vitakuwa ni kutafuta elimu kuliko kumtafuta Mungu, kusoma kwa bidii ili upate pesa uitumie kwa ajili ya kujijenga mwenyewe binafsi. Tunasema sio kwamba nawaambia msisome, someni, lakini lazima balance vitu vyako vya kuisaidia mwili wako uweze kwenda. Hebu tusome ile kitabu cha Mwanzo 1:26. Kitabu cha Mwanzo 1:26. 26. Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wa nani? Mwanzo 1:26. Twende chapi.
Nasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi.
Hapo hapo. Kwa Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wa nani? Kwa wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu, si ndio? Ni kweli? Ni kweli? Tumeumbwa kwa mfano wa nani? Kwa Mungu ana macho kama ya kwako, si ndio? Ana pua kama ya kwako, si ndio? Amefuga nywele kama za kwako, si ndio? Yukoje Mungu? Tumeumbwa kwa mfano wake kwa namna gani?
Rohoni.
Roho yako, nafsi, roho yako, sio nafsi yako, sio moyo wako, roho yako. Mwambie jirani yako, Mungu hajaumbwa kwa roho yako, kwa moyo wako, ila tunafanana naye Roho yake ndiyo roho yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu ambaye tumeumbwa kwa mfano wake yuko ndani yetu. Uhusiano wetu na Mungu sisi ni chakula chake ambacho yeye amesema kwamba yeye, mahusiano yetu na yeye, ili tumjue na tumfahamu, roho zetu zimjue Baba, zijue asili yetu imetoka wapi, lazima tujue neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuwe watu ambao tunajifunza neno lake, kwa sababu Mungu wetu anaishi, ategemee kuishi kwa chakula. Na wewe unaishi ukiwa katika mwili unategemea chakula. Unanielewa? Ukiwa kwenye mwili unategemea nini? Lakini pia wewe mwenyewe ambao unategemea mwili unategemea chakula, lakini utu wako wa ndani unategemea neno la Mungu. Kwa kuulisha mwili chakula kwa muda mrefu bila kula neno la Mungu, unajipotezea mwenyewe. Ina maana kwamba utu wako wa ndani utakuwa hauna chakula chochote kile. Matokeo yake ni kwamba unakuwa ni mtu ambaye umeumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini ambaye huna vitu vya Mungu. Unanielewa? Kwa Mungu ametuumba kwa mfano wake, na sisi hatuishi tu kwa ajili ya chakula, ugali na muhogo. Tunaishi, utu wetu wa ndani unaishi kwa kulifahamu neno la Mungu ambalo ndio chakula chetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilishawaambia kwamba mtu akifa kinachokufa ni mwili. Sawa? Mtu akifa kinachokufa ni nini? Kumbuka mwili ndio unatuambia mara nyingi kwamba tusiende kwenye ibada, si ndio? Lakini kumbuka kinachokufa ni mwili. Roho yako haifi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama uliwekeza sana kwenye mwili, ukiondoka unako kwenda unaenda na nini? Unaenda na nini? Mwili ndio acha wewe, mwili unasafiri. Ukishazikwa mwili unaozea hapo hapo kaburini. Kwanza uchukua hata muda mrefu. Ukichelewa kuzikwa utashangaa tumbo linainuka. We acha maiti siku 3 ndani. Siku hizi na afya yako ya kutosha. Siku ya kwanza unaweza kusikia vinzi vidogo vidogo vinapita, havipungui, yani kinapita cha kwanza kinarudi. Cha kwanza yaani kadri muda unavyozidi kwenda vinaendelea kuongezeka. Na watu ambao walikuwa wanakuliliwa na kupenda wanasema, pulizieni perfume kali. Baada ya muda wanasema jamani, tumuaishe hali ya marehemu mbaya. Wanakuaisha wapi? Kukuzika. Ndani ya siku 2, 3, 4 unapasukia huko ndani ya shimo. Ndani ya wiki umeshaliwa, haupo, sura yako haionekani. Yaani uzuri wangu huo. Siku 7 tu nikaa kaburini. Wadudu huko wanasema tumepata chakula. Uonekane. Nakwambia uwe makini. Unanielewa? Usije ukawekeza tu kwa kusikiliza mwili unataka nini. Lakini wekeza na ndani ujue kwamba Mungu anataka nini. Ukisha kufa mwili unabaki, roho yako inaondoka. Kulu na kuondoka, kama ukuwekeza chochote, utakuwa mtu wa namna gani? Maana yake unakuwa maskini asiyekuwa na kitu, kwa sababu kwenye hazina yake hakujiwekea kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa usijali sana vitu vya mwilini. Yaani tufanye kazi kwa sababu tunaishi duniani, lakini usije ukachukua nafasi ya Mungu kwa sababu ya mfumo wako wa maisha. Kwa mwili unabaki, lakini roho yako inaondoka. Kwa hiyo maana yake jina la mtu tunasema linabeba roho ya mtu, si ndio? Tunasema marehemu fulani. Kwa niaba ya roho isiyoonekana Kwa watu. Kwa hiyo maana yake muda mwingine jina langu linabeba roho yangu, si ndio? Unaposema Lusekelo, jamani, Lusekelo amefariki, Lusekelo hayupo. Sawa, hayupo, lakini mwili wake upo, si ndio? Unaposema kwamba mtu hayupo unamaanisha nini? Jamani, Lusekelo leo hayupo, amefariki. Mwili wake umefariki? Si sura yako naiona iko kwenye mwili. Kwa mimi nikiwa katika roho huwezi kuniona na unijui. Umenielewa? Kwa sababu mimi ni roho. Ila ninapovaa mwili unanijua. Unajua kwamba yule ana sura pana, Lusekelo ndio yule pale. Lakini akishakufa nasema Lusekelo amefariki, hayupo, lakini mwili wake, sura yake ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo.